Kichwa cha somo hili kinasema amani ndilo hitaji kuu. Amani ndilo hitaji kuu. Wakati Mungu amemaliza kuumba dunia, Adam na Hawa hawakuhitaji vitu vingi ili kujisikia kuwa na amani moyoni, kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa nao, uwepo wa Mungu ulikuwa nao, uwepo wa Yehova ulikuwa nao. Na vitu ambavyo vinaweza kuchukuliwa kwa sasa kama vidogo, lakini vilikuwa vikubwa kwao, viliijaza mioyo yao. Waliposikia sauti za maji ya chemichemi na mifereji ambayo ilikuwa na mito ambayo ilikuwa ikizunguka kwenye bustani ya Edeni, ilitosha kujaza mioyo yao kwa furaha, wakapata amani. Maana kwenye kila kitu waliuona uwepo wa Mungu. Hawakuhitaji jambo la kufurahisha, hawakuhitaji vinanda ili kusikia vizuri kwenye mioyo yao walipotamani kumsifu Mungu. Sauti za ndege ziliwatosha kuwaonesha yuko Mungu mbinguni na anatusikia. Sauti za wanyama na mionekano yao, mpangilio wa rangi za maua katika bustani ziliwatosha kuwajaza amani kwenye mioyo yao, na wakahisi hakuna walichopungukiwa. Maana asili, yani mazingira, yalionyesha uwepo wa Mungu kuwa karibu na wao, na kwa sababu uwepo wa Mungu uko karibu yao, hakuna walichopoteza. Amani ilijaa katika mioyo yao. Lakini dhambi ilipoingia, pamoja na mambo mengi yaliyotoweka, Adam na mkewe hawakuweza tena kukaa nje hata kama ni usiku. Hawakuweza tena kumfurahia nyoka. Hawakuweza kuwafurahia wadudu ambao walikuwa marafiki hapo awali, kwa sababu kila kitu kimebadilika. Wakashuhudia kuona uoto wa asili ukipotea, wakaondolewa kwenye bustani na msongo ukaanza. Na ndipo saa dunia ikabadilika kutoka kwenye vizazi vya Adam, imekuwa ni mfululizo wa vizazi vyote. Kila mtu anatafuta njia yake ya kupata amani. Yaani kila mtu anapambana namna ambavyo atapata amani. Na ndipo watu wakaanza kufuga, na wanapokuwa na mifugo mingi wanajisikia amani, maana anajiona ametosheleza kwa kila kitu. Watu wakaanza kulima, wana mashamba makubwa, wanavuna, wanajisikia amani. Watu wakaanza kumiliki wenzao, na wakiwa na watumishi wengi wakatoa amri, wakasikilizwa, wanajisikia amani. Ukatambulishwa uongozi wa falme, malkia, na wale ambao walikuwa kwenye nafasi walijisikia amani, amani. Na imeenda mbali kufikia hata kipindi ambacho Yesu anakuja, anakuta bado watu wana pambano kubwa la kutafuta amani. Wapo watu ukiwauliza amani yako chanzo chako ni nini, atakwambia nina furaha na nina amani kwa sababu ya mume wangu, nina furaha na nina amani kwa sababu ya mke wangu, nina furaha na nina amani kwa sababu ya watoto wangu, nafurahi nikiwaona na kuwa na amani. Nina furaha na amani kwa sababu nimejenga na kuhamia kwenye nyumba yangu. Nina furaha na amani kwa sababu nimeipata kazi niliyoitafuta kwa muda mrefu. Sasa nina amani kwa sababu nimeoa au nimeolewa. Amani inatafutwa. Lakini Yesu alipofika aligundua wanadamu wanaogelea kwenye lindi la kitu kisicho halisi, ila ni amani bandia, kwa sababu vyote ambavyo wamevitegemea kutengeneza amani yao huwa vina mwisho, na mwisho ukifika amani yao imepotea. Na ndio Yesu Wakati wa kuwa kwake hapa akiwatazama sana, anajua hitaji lao, akawa anawafundisha. Kuna mahali akiwa anaelekea Yerusalemu akawaona watu wako bize, hata wale waliopewa kazi kwa ajili ya kuwasaidia wengine hekaluni wako bize kwenye upambanaji ambao unawapa amani, na wengine hata wakavunja baadhi ya amri au zote ili tu wapate kile ambacho kitawapa amani. Na Yesu kwa kuwa amekaa nao muda, anapokaribia kupaa arudi mbinguni na kuacha, anawaambia mambo haya yanayopatikana kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa 27. Anawaambia, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Na Yesu alisema haya kwa sababu anajua kwamba amani ya kweli waliipoteza na wanahitaji amani ya kweli ambayo kuna mahali wameidondosha. Na unajua hii amani iliandikwa kwenye Agano la Kale, lakini walikuwa bize kusoma. Ni kama leo tunaitafuta amani, lakini tuko bize, yani ile amani ambayo ipo na tunaijua tunaiacha, lakini tuko bize kuitafuta amani nyingine. Na hii amani imeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema, mjue, na naomba unisikilize kwa makini hapa, maana kuna kitu natamani tujifunze. Kuna kitu natamani tujifunze, hasa tukizingatia theme ya masomo yetu kwenye haya maombi ya kufunga huu mwezi na hii robo inasema, katika Kristo natundika hofu zangu. Ni lazima tujue, ukiwa na hii amani ya kweli hautakuwa na hofu. Kwenye kitabu cha Ayubu 22:21 anaandika hivi, mjue sana Mungu, zingatia, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu mwisho anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa ninaomba tusiende haraka, na ninatamani kama unafuatilia kusoma hayo mafungu usiende haraka. Natamani hapa tutulize akili zetu kidogo. Biblia kuna kile ambacho anakisema Yesu, kuna wakati anaongea kwa mafumbo, na ndivyo Biblia inavyoandika, saa nyingine kwa lugha ambayo inaonekana kuwa fumbo, ili saa nyingine ikisomwa isieleweke, kwa sababu Mungu anataka utulivu tunapolisoma neno lake. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Kuna mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ni kumjua Mungu, jambo la pili ni kuwa na amani, jambo la tatu mema yakujie. Sasa baada ya dhambi, unajua hili walilijua kina Adamu, wakamtanguliza Mungu akawa na amani, mema yakawajia na wote waliomcha Mungu. Lakini dhambi ilipoingia, shetani aligeuza akawafanya wanadamu cha kwanza cha kukitanguliza ni mema, na mema yanaweza yakawa nyumba, sio jambo baya. Mema yanaweza yakawa nyumba, mema yanaweza yakawa familia, mema yanaweza yakawa mume, akawa mke, mema yanaweza yakawa mali unazomiliki, mema yanaweza yakawa marafiki, familia bora, mema yanaweza yakawa cheo. Haya yote sasa tumetanguliza yale mema, alafu katikati inasimama amani. Na ukumbuke kwenye hili fungu inaonyesha mema na Mungu, katikati inasimama amani yake, kati ya mema na Mungu. Ukikosea tu kimoja kwanza, ni lazima aidha uwe mshindi au uwe umeanguka. Sasa wanaoanza kwa mema wanapata amani pia, alafu Mungu anakuwa wa mwisho. Tuchukue mfano, kuna wakati mema yanaweza yakawa biashara, na biashara yetu inatupa amani. Na wakati mwingine tunapopata miito ya maombi hatuwezi kujihudhurisha kwa sababu tunaona hili ndo jambo la maana sana. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mechi inaendelea. Sisemi kwamba hao watu wasitazame na simdespise mtu, lakini kuna watu ambao kile wamekiona ni chema na kinawapa amani wakakitanguliza, lakini mwisho kikiisha au mwisho mechi ikiisha, tabu au uhalisia wa maisha unabaki pale pale. Sasa kwa mtu tuseme ana biashara na ameitegemea sana, alafu ndo ya kwanza kwake, hata ibada haina mvuto zaidi ya kile ambacho Mungu amebariki. Na ndio tabia ya wanadamu, pale ambapo Mungu anatubariki Pale Mungu ambapo anatubariki, tunamuomba anatubariki. Akishatubariki tunaanza kumweka Mungu kwenye mizani kati ya Mungu na mali alizotu, alafu yanampa amani, maana ndicho kinachofuata, anapata amani. Vile vitu vikitoweka, amani nayo inaondoka, na amani ikiondoka ndo tunakumbuka yupo Mungu, tunarudi kwake. Na ninampenda Mungu maana yeye hana majungu. Tunaporudi kwake haanzi kwa kutusema, haanzi kwa kutusimanga, maana sisi ni watoto wake, na tukirudi anatusikiliza, japo anajua tulitanga mbali. Sasa ubaya unakuja, yale tuliyoyatanguliza kuwa ni mema kwetu yanapoondoka, amani yetu inakuwa kwenye mashaka. Ikiwa ni mume, siku akikukwaza, amani yako inavurugika. Ikiwa ni mke kwaza, amani yako inavurugika. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndo jema kwako. Sio vibaya, lakini ubaya. Lakini ikiwa umemfanya Mungu kuwa wa kwanza, ukamjua vizuri, ukamfuata vizuri, ukamtafuta vizuri, alafu ukapata amani, yaani haya mema ambayo Mungu atakupa, hata siku yasipokuwepo, bado utabaki na amani kwenye moyo wako, kwa sababu chanzo cha amani yako ni yule anayeishi milele. Chanzo cha amani yako sio hivi vitu ulivyovikuta ambavyo unaweza ukaviacha au vikakuacha. Kwa hiyo hata siku visipokuwepo, hivi ambavyo wamekupatia kama vyema vikusaidie, hata siku visipokuwepo bado utashangilia, utafanya, yani ni amani ambayo itakufanya uwe kama Horatio Spafford. Nafikiri tunamfahamu wengi, mtunzi wa nyimbo ambayo inayoimba ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ameitunga ile nyimbo akiwa kwenye majonzi, amefiwa na watoto wake, amebaki na mke tu. Fikiria ukuu wa Bwana na mapito aliyoyapitisha, maana sio mara ya kwanza wame experience, walipoteza mtoto tena akiwa mdogo, wamewahi kule Chicago, na sasa hivi watoto wake ni salama moyoni mwangu, si kwa sababu sioni uchungu kuwapoteza, ila nina furaha kwa sababu yule aliyenipa hajafa, ana uwezo wa kunipa maradufu ya vile alivyonipa mwanzo. Kwa hiyo unapomtanguliza Mungu, amani yetu sio ya mashaka, amani yetu ni ya hakika. Amani yetu ni ya hakika. Hata yani amani Mungu akitangulia afu amani yake ikafuata, hata tukivikosa vitu vingine hatuwezi kuyumbishwa na kuanza kutanga kwa wengine, kwa sababu mnaweza kuwa mmeshuhudia. Sisemi kwamba haya mambo hayaumizi, yanaumiza, lakini itategemea ni nani anatangulia kwako, itategemea ni nani anatangulia kwako, kwa sababu ikiwa kuna ambacho umekitanguliza kuwa cha kwanza kwako, labda kama nilivyotangulia kusema ni mwenzi, ikatokea migogoro fulani ndani, tusiseme hata amefariki, imetokea migogoro ndani, mmegombana, mmeshindwa kuelewana, amani yako iko kwenye mizani, inaweza ikadondoka saa yoyote, na unaweza ukaanza kumkasirikia, na ile chuki tu ya kumkasirikia tayari your day has run. Siku yako imeshavurugwa, imeharibika. Unawategemea marafiki na umewapa mstari wa kwanza badala ya Mungu, alafu wao wanakupa amani. Siku ukisikia wanakusema, amani yako imevurugika. Unawapenda, sisemi ni vibaya, unawapenda ni watoto wako, lakini chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu kikakupa amani, amani ni bandia. Maana siku kikiondoka, maana vyote ambavyo amani yake sio chanzo sio Mungu, sio vya kudumu, ni temporary, ni vya muda tu, ni vya kitambo tu. Vikiondoka unakutana na uhalisia kwamba you don't have the peace, hauna ile amani ya kudumu kweli kutoka moyoni, kwa sababu chanzo cha amani ya kweli ni Mungu ambaye sasa tumemwacha, hatujamfanya kuwa wa kwanza. Na yeye ni rahisi, anasema nijue. Kumjua ni kufanya nini? Inahusisha kutafuta uso wake kila siku. Nilisema asubuhi, ngoja nirudie tena hili jambo. Ikiwa wewe ni mwanandoa au uko kwenye familia au uko mwenyewe unaishi mwenyewe, lakini ukiamka asubuhi, cha kwanza ni simu yako.
Au cha kwanza utatafuta marafiki kabla ya kuongea na Mungu, bado hujamfanya kuwa chanzo cha amani yako. Anatamani watu ambao watasema, Mungu uzungumze na mimi kwanza kabla sijazungumza na wengine. Hao ndo watu ambao wanatembea nao, na siku yako itakuwa ya amani. Maana yeyote atakaye kukwaza utamkabidhi kwa Mungu, unamwambia Mungu, hili limenikwaza. Lakini ubaya ni kwamba wale unaowategemea wakikukwaza, amani ikatoweka. Tunamkimbilia Mungu, lakini tukiwa tumeshasongwa na mambo yanayotutengenezea magonjwa. Na nafikiri ni kama ni wafuatiliaji wa habari mtagundua kwamba misongo ambayo ipo sasa hivi ni kwa sababu watu wengi hawana amani halisi. Magonjwa ya akili yanayokuja ni kwa sababu watu hawana amani halisi, na ni kwa sababu wengi wameumizwa na watu waliowapa au vitu walivyovipa vipaumbele, na baadaye wanakuja kugundua sivyo nilivyovihitaji. Mungu anasema kwangu mimi ni rahisi tu, nijue. Ukishanijua, I guarantee you amani unayo. Alafu ukishaipata amani yangu, ninakupatia mema. Hata siku haya mema yakiondoka, bado amani itadumu kuwa kwako. Hautaanza kupata pressure kwamba hivi vitu ambavyo nimekupatia vimeondoka, maana unajua ninaishi mimi chanzo cha amani yako, nilikupatia, naweza kukupatia tena. Sasa Yesu kwa kujua mahali ambapo tulianguka, analirudia hili jambo, anawaambia ni akizungumza nao kwa upana, lakini kwenye fungu moja, ni kana kwamba nimewaona taabu yenu na hofu zenu. Maana mwisho anamalizia kwa kusema msifadhaike, kwenye ile Yohana 14:27 anasema msifadhaike wala msiwe na woga. Ni kwa sababu amegundua kitu ambacho kimejaza mioyo yao, woga na mifadhaiko. Kwa sababu gani? Unajua, ikiwa amani yako italetwa na vitu vya dunia, hautakaa uwe satisfied, hautakaa utosheke mpaka unaingia kaburini. Maana ikiwa wewe unafurahishwa na unapata amani unapokuwa na simu mpya, matoleo ni mengi, utakuwa nayo mengi na bado hautaipata amani. Ukiwa unafurahishwa na mafanikio, labda unapenda uwe na nyumba nzuri tu, ni nyingi zinajengwa za design tofauti, utajenga na mwisho utagundua sio amani. Na shetani ana display vitu vizuri vingi. Ukiwa huko ndani umenunua, una TV inchi 43, ukaangalia kwenye filamu ukaona mtu ana TV inchi 85, utaitamani ile. Sisemi si vibaya kuwa na maendeleo, lakini ikiwa your satisfaction, yani kufikia yale, kile kikomo chako cha mafanikio kinaletwa kwa wingi wa vitu ambavyo vyote vinakuja mpaka utakufa, hautaka uwe na furaha, hautaka uwe na amani kwenye moyo wako, kwa sababu hivi vinaendelea kuja siku kwa siku, na ni mpango wa shetani kuhakikisha uone kwamba bado hujajitosheleza. Lakini uzuri ni kwamba Mungu akiwa amani yako atakuonesha ni nini unapaswa kumiliki, nini unapaswa kuwa nacho kabla haujaiacha dunia, na utaacha mashindano ukijua kwamba una kusudi lako la kuumbwa na kuletwa. Huwa nasema tusingefanana. Mungu alitaka wote tuwe na uwezo, lakini bado tusingefanana kwa sababu tumeumbwa kwa makusudi tofauti. Swala la kutafuta amani kwa vitu vya dunia inaleta mashindano, na mashindano yanaondoa amani. Umenunua gari, Mungu amekubariki, umepata Kavix, ukamwona mwenzako amenunua Land Cruiser Prado, utaitaka. Sio vibaya, ni tamanio zuri, lakini ikiwa hili ni la kwanza na sio Mungu, itakudisappoint. Ukiikosa utahisi Mungu hakujali. Lakini kwa huo wakati kuna kitu ambacho angeweza kukupatia na wengine wakikiona wangetamani kama ambavyo umetamani kuona kwa wengine vile walivyovipewa. Mungu hataki mashindano, ila Mungu anatamani tujue kusudi letu, tuishi kusudi letu, tujue kwamba tunategemeana. Na hii inakujaje? Ni kwa kumfanya yeye kuwa amani yako, kumfanya yeye kuwa wa kwanza, kumjua kila siku, Kumsogelea kila siku. Anaahidi baada ya wewe kumjua, anaiachia amani. Ukishaipata amani, mema yanakujia. Mema yakikosekana, lakini Mungu ni chanzo cha amani yako, bado utamshangilia, haleluya Bwana, kwa sababu wewe umetoa na wewe una uwezo wa kuvichukua, maana una uwezo wa kuvirejesha. Ila ikiwa amani yako ni hivi vitu, kwa sababu unaona kwamba ulitafuta kwa shida, mawazo yatakuja, nitarudia njia ile ile. Ila Mungu akiwa ndiye aliyekupatia na unajua amekupa amani na vitu vikiondoka, unarudi kwake, Baba, amani yako bado ipo, ulinipa, najua utanipa tena. Sasa tusijiweke kwenye kashimo fulani, kwenye umbwe fulani ambalo linatupa msongo na kukosa amani. Ni lazima tujue tuliidondosha wapi amani yetu, na ni lazima tumwambie Mungu, kuna wakati fulani tulijaribiwa kutafuta amani yetu peke yetu nje ya wewe, na tunashukuru Yesu kwamba umetukumbusha amani zote hazitufai, ila una amani yako. Yesu anasema amani nawaachia, na anarudia kwa kusema amani yangu nawapa, na nile ninavyotoa mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike wala msiwe na woga, kwa sababu ukiipokea amani ya Kristo, vile vyote ambavyo ni matamanio, vile vyote ulivyokuwa ukiviota kuvipata ni hakika. Na Mungu kwa nini atakukabidhi? Atakukabidhi kwa sababu akili yako ina amani, moyo wako una amani, ana hakika utaweza kuvisimamia. Ila ukivitanguliza vingine, utaishi kwa msongo kwa maisha yote. Kwa nikifanya wito, ningeomba tuchague amani. Tuchague amani. Tumjue Mungu, tumfanye kuwa wa kwanza. Mema yatakapokuja yasibadilike kuwa chanzo cha amani yetu, ila Mungu awe amani yetu. Hata vingine vikikosekana, bado tunamuona kuwa ni amani yetu. Hata tunapopita chini ya bonde la uvuli wa mauti, bado tunaweza kusimama na kusema, Kristo Yesu Mungu, wewe ni mchungaji wangu na sitakuacha, kwa sababu umekuwa ukitoa siku zote, sisahau fadhili zako. Hata sasa unaweza kufanya. Nafurahi maana Biblia inasema ni mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Ukiwa raia wa ufalme wake, amani kwako sio kitu cha kuuliza, ni haki yako. Yaani ni haki yako ya kuzaliwa. Kwa namna nyingine, mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu, amani ni haki yako ya kuzaliwa. Idai, idai. Mungu, nataka unipe amani. Mimi ni mwanao, nipatie amani. Na akikupatia amani, mema yote umeyapata. Bwana atubariki sana. Bwana awabariki sana. Amani ndilo hitaji kuu. Mungu atubariki sote.